Kaunti hiyo Kevin Kinengo wamelaani vikali shambulio dhidi ya mwakilishi wadi wa Nguni Jeremiah Mutua aliyeshambuliwa na kupigwa wakati wa mazishi katika eneo la Nuu. Kinengo ameonya kuwa vitengo vya vurugu ama vitendo vya vurugu havina nafasi katika wadi hiyo, huku akitoa wito kwa viongozi na wananchi kudumisha amani na heshima hata wanapotofautiana. Kauli yake imeungwa mkono na afisa mkuu wa fedha wa kaunti ya Kitui John Makau, ambaye amesisitiza umuhimu wa kuishi kwa amani na kushirikiana miongoni mwa viongozi licha ya tofauti za kisera na siasa.
Tukio hilo ambalo lilikuwa ni tukio la kuvamia mheshimiwa baada ya kukanusha ama kuenda kinyume na lile jambo ambalo huyo afisa alisema, na afisa ni kama aliamrisha vijana waweze kuvamia huyo MCA wetu. Alikuwa tukio nzuri, manake mheshimiwa aliweza kuumia, akapelekwa hospitali, akatibiwa, na leo hii ameenda kuripoti katika kituo cha polisi. Mimi nataka kuomba viongozi wenzangu tuache siasa ya fujo na siasa ya kuvamia viongozi wengine. Ni vizuri kama viongozi tuvumiliane, na pia niombe vijana wetu pia tusikubali kutumiwa vibaya na viongozi ambao wanapigana vita.
I condemn all this nonsense, all this goonism in the strongest words possible. Na watu ya Mwingi nawaomba kila mazishi tuende na amani. Hiyo sio culture ya Wakamba ya kupigana kwa mazishi.
Tuangazie.